Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi.
وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك تعلم ولا
Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub.
ربي اشرح لي صدري ويسر Wewe egemea bwana.
Wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Mzee wenu wewe bwana. Vipi sheikh? Ah, wewe ingia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Adabi Naum ndio? Mlango wa nidhamu za kulala. Sawa? Babu adabi naumi wal ittijai. Huu ni mlango wa nidhamu za kulala na kujilaza. Kulala, kulala, kujilaza ni kwa maana ile ya kujinyoosha kidogo, ima upande wa kulia au wa kushoto, ile inaitwa al-ittijai. Ni kiasi hivi kidogo, kama unategea kitu ili uendelee na mambo yako, umeelewa eh? Walqu'udi, na kukaa, walmajlisi, na baraza. Majlisi ni majlisi, kana niko majlisi. Siku hizi tunatumia neno la kizungu, si la nini, maskani. Maskani neno la Kiarabu pia eh? Yani ile pale watu wanakaa barazani wakapiga soga, wakapiga porojo na mazungumzo yao, kile sehemu ile inaitwa majlisi. Na aslu majlisi na kwa mara nyingi asili yake ni chini ya mti, ilivyokuja fil asli, umeelewa? Ehe, ikija kama jina, lakini ikija kwa vile vigezo vyetu vya jalasa, jalasa yaji majlisi inapoingia katika sehemu ngapi?
Imeingia katika sehemu mbili, makania na zamania.
Mbili na moja tu.
Sehemu mbili.
Mpata nini? Tukija katika kisorufi jalasa yajlisu julusan, tunasema majlisi, majlasi,
Ikiwa majlasi kwa maana inakuja kwa maana ismu masdar, masdar ikiwa majlas, ikiwa majlis inakuja kwa maana mudhari, ikiwa ni maftuhu au madhmumu, yani ikiwa maftuhu laini mudhari au ikiwa madhmumu laini, ismu makani na zamani zinakuja katika uzani wa maf'al.
ismu masdari. Majlas, masdari gani? Upande maftuh, maftuhu line.
Ikiwa maksuru laini mudhari, ismu zamani na makani zinakuja katika uzani wa maf'il.
Maf'il. Unao ushahidi?
Nao
Sema.
wa masdarun ka fi'lihi qad amila
Masdarun ata ala darbaini
mimi wa ghairihi ala qismaini min dhi thulathi falzami alladhi sumi wa ma adahu falqiyasa tattabi mimi thulathi in yakun min ajwafi sahihin aw mahmuzin aw mudha'afi ataka maf'alin bi fathataini wa shadda minhuma bi kasri al-aini kadha simu zamani wal makani min mudhari'in illa bi kasriha yabi waftah laha min naqisin wa ma quri wa kisbi mu'tallin kamafruqin ya'i wa ma 'ada thulathi kullan ij'ala mithla mudhari'in laha qad ju'ila qad ismu maf'ulin wa fa'ilin kusir aidan wa awwalu laha mimman yasir.
sumi' tattabi' Illa bikas. Ndio msio wajinga tena eh? Ndio kusoma kwenyewe, ndio anza watu wa huko anza ndio kusomako huko. Ukiyajua hayo wala tena usiwe mnyonge. Panga kaida zako, tamka. Sawa eh? Hata ukiwa uko mbele ya mtu alosoma Saudia, alosoma Masri, alosoma Sudani, alosoma Yemen, usifunge mlango babu yangu. Alosoma Yemen, alosoma wapi siku hizi watu wanasoma Malaysia.
Akasoma Al-Aini Abu Dhabi Iraki. Hakuna atakaye kwenda kinyume na hayo kwa sababu ndio hivyo hivyo. Mtume Muhammad. Wewe Fadhili, umeelewa vizuri eh? Mafuhumu yatabaki hayo hayo tu. Hamna tena mafuhumu haya ya Iraki. Haya sasa ya Sudani. La, kaida ndo hizo hizo. Mmenielewa wanangu? Zishikeni. Hata mkiamua sasa mshatoka hapa mmeenda kusoma kule, mkitaka kututukana, maana ikirudi ni matusi tu. Mkitaka kututukana, kumbuka yule aliniambia masala haya katika matnul na nadhmul maqsudi na matnul binai wal na shadhal urfi. Sawa? Ndio pale sasa matusi atakurudia wewe mwenyewe tena. Yule walidi hajui chochote bwege, ndio tena ndio unajiumiza wewe mwenyewe. Wewe mwenye kofia nyeusi, umeelewa? Akina Bago akirudi kusoma, makafiri wa kwanza walimu zao. Kwa hiyo wal majlisi tunakusudia makani yale. Na siku hizi kuna zile majlisi za kwenye nyumba ndani. Kwa hiyo kuna adabu zake pale, unakaaje ukiwa pale kwa mujibu wa Uislamu. Waljalisi, na yule unayekaa naye, yule anaitwa nani? Jalis. Sawa? Waruya, na ndoto. Kwa hiyo chuo hiki hapa cha leo tutasoma vitu hivyo na tutajitahidi tupate nyingi kidogo. Haya, anil Barai ibn Azib radhiyallahu anhuma qala, imepoka hadithi kutoka kwa Al-Bara ibn Azib, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha awa ila firashihi, anapopanda kitandani kwake au katika godoro lake au tandiko lake, firashi na kukamata kote huko, sawa. Nama ala shiqihi al-aymani, hulalia upande wake wa kulia, hulalia. Thumma qala, kisha anasema hivi, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ewe Mola wangu wa haki nimejisalimisha kwako. Wa wajjahtu wajhi ilaika, na nimejielekeza kwako. Sawa? Tunafasiri kwa ujumla wa maana. Allahumma aslamtu nafsi ilaika, neno kwa neno, ewe Mola wangu wa haki nimeisalimisha nafsi yangu kwako, ndio nimejisalimisha mimi. Wa wajjahtu wajhi ilaika, na nimeuelekeza uso wangu kwako, ndio nimejielekeza kwako. Sio kwamba uso umekuelekea wewe, mikono imemwelekea mwingine. Sawa? Aliwahi wakati ilipoingia yale kwa mara za mwanzo mwanzo, hamjazaliwa wengi hapa, ilipoanza hizi mambo za khilafu hizi kwenye miaka ya 70 mwisho mwisho, mwanzo mwanzo ma 80 ndio zimekuja hizi khilafu hizi huku kwetu. Huko zilianza zamani. Maulidi bid'a sio bid'a. Talakini bid'a sio bid'a. Khitma bid'a au sio bid'a. Zilianza kuja hizi khilafu madhhabi. Zilianza hivyo. Sasa ilikuwa watu wengi bado wanaingia katika mambo ya khilafu, hawana ule uweledi wa kupambana kwa vyombo. Inategemea tu, kamsikia shekhele anasemaje huko naye anaibuka. Sawa. Sasa ilivyoingia ile kullu bid'atin ilikuwa ni ile na mambo ya majazi, mambo ya istiara na mambo ya wanaita inaitwaje ile Sheikh Kasim ile ambayo kibalagha tunaita majazi au istiara, lakini kwa lugha ya ujumla kuawilisha, mfano yadullahi ma'al jamaa, yadu kuna watu wanafasiri yadu kwa maana ya nini, na kuna wengine wanafanyaje, wana awili, taawili ndio kuawilisha. Tumeelewana?
Pia ulikuja ugomvi huo. Siku hizi umepoa poa au haupo kabisa baada ya watu kujizamisha katika masomo ya kibalagha. Kumbe taawili ni mlango wa majazi na istiara, ndio kuawilisha. Yadullahi inakuja katika Qur'ani, wa innaka la tusmi'ul mauta. Umeelewa? Hakika ilitumika ile watu kupinga nini? Talakini, kwamba Mungu amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe huwezi ukawasikilizisha waliokufa. Sasa unaona nyinyi mnaongea na waliokufa hapa bila ya tawili, hapa unafanyaje? Unakwenda na maji. Sasa akakamatwa mtu mmoja, narudi huku sasa. Kullu shay'in ikambele kasa wayabqa.
Kullu shay'in halikun illa wajha.
Mimi nafanya fanya hivyo leo pia ninatunza hapa. Kullu shay'in halikun illa wajhahu. Alikamatwa mtu mmoja Kariakoo, alikuwa hajui tawili. Hataki tawili. Yeye madhehebu yake hataki. Yeye ni mkono kwenye Qur'ani, ikitajwa mkono maana yake nini? Mkono, mguu, mguu, uso, uso. Si mmeelewa vizuri eh? Akashikwa hapa. Kullu shay'in halikun illa, tafsiri isipokuwa uso wake. Kwa hiyo yule Mungu mwenyewe pia akaambiwa hata mpaka shingo yake itaangamia, atabaki uso tu. Mpaka leo kaama mji, mpaka leo kakamatwa pale. Kullu shay'in halikun illa. Watu wa ta'wili hawafasiri uso wapo wajiha kwa maana ya nini? Wao wanafasiri dhati. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati ya Allah. Wale wa uso kwa uso, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Wakamwambia kwa tumbo lake nini, Mungu atabaki uso tu, uso utakuwa umekaa wapi? Akakwama. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ndo hii hapa hii. Ukifasiri hapa usije ukasema wajjahtu wajhi ilaika, nimeuelekeza uso wangu kwako. Miguu yake kwa itakuwa imeelekea wapi? Jangwani eh? Ni wajjahtu wajhi, nimejielekeza. Unatajwa uso kwa sababu ya rifaa katika viungo vya mwanadamu, uso ndio una nini? Ndio na utukufu wake. Umeelewa? Kama vile moyo, kichwa, kila kiungo kina nafasi yake. Majazi? Sasa wenyewe walikuwa hawajui hizo majazi mursal, wao wameng'ang'ania kwamba inafaa tawili, haifai tawili. Alikuwa hajazama katika majazi mursal, majazi nini sijui. Ndio anaposema kila siku ukisoma soma sana. Kuna kusoma tena, soma vizuri. Sawa? Hata kidogo, lakini kisome mpaka unakijua vizuri bwankingi, nje ndani, sawa? Mungu awabariki. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa na hayo: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika, na nimejitegemeza kwako, wa alja'tu dhahri ilaika, hivyo hivyo nimeuegemeza mgongo wangu kwako, manake nimejitupa kwako. Raghbatan, kwa kukupenda, wa rahabatan, na kwa kukuhofu. Raghbatan kwa kukupenda na kupenda sana, wa rahabatan, na kwa kukuogopa. Ilaika La maljaa, hakuna maelekeo, wala manja, wala kuokoka, minka, kutokana na wewe, ila ilaika, isipokuwa kwako. Yani hakuna pa kwenda wala pa kuogopea isipokuwa wewe tu eh? Amantu, nimekuamini. Amantu bikitabika, nimekiamini kitabu chako, alladhi anzalta, ambacho umekiteremsha, wa nabiyik, na mtume wako, alladhi arsalta, ambaye umemtumiliza. Huu ni uradi. Huu ni nini? Ni uradi ambao huyo kalala hapo. Huu ni uradi aliokuwa akiufanya Mtume Muhammad kila siku anapopanda kitandani kulala au anapotandika mkeka wake kulala.
Au mchago wake kuulalia kila hakuna siku akaacha. Tumeelewana? Ukipita mambo haya, ukifanya uradi huu, ndo unaepuka na yale mabalaa ya usiku, lakini pia unaepuka na yale mandoto yasiyoeleweka. Kuna mtu akilala tu anaanza kuota usiku kucha, asubuhi akumbuki kaota nini. Kuna mwingine akilala tu anafukuzwa, anaota anakumbuka, lakini kafukuzwa na watoto wachanga. Haya, mtoto mchanga ana mguu wa kumfukuza mtu mzima, lakini umemfukuza mpaka anaogopa. Au zile ndoto mseto, unaota umepinduka kwenye gari, lakini ukifika chini umepinduka kwenye ndege. Haikupitia hiyo? Yaani unasafiri alafu ukiamka uko pale pale. Ndio yule alioniuliza Kichangani, Shekhe, leo nimeota ndoto balaa sana. Ah, balaa gani babangu? Sasa nimeota nimehudhuria maziko, lakini cha ajabu pale mazikoni nilokufa mimi. Yaani yuko kakaa pembeni watu wanazika, lakini alikuwa katika jeneza yeye. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Bado kishaikuota ndoto asingenitunza. Haijali. Yaani kaka na watu wanasoma hitima, lakini yeye ndio ana na yeye kapokea juzu pia. Shekhe, hii ndoto mimi leo inanisumbua sana, itakuwaje kama ndugu yangu safari hiyo? Sasa ndoto hiyo, soma hizi dua hizi na nyiradi hizi hazitokuja. Juzi nimepokea kesi, mtu ndoa inavunjika kwa sababu ya nini? Ya ndoto. Yaani jamaa kaota, asubuhi anamwambia mkewe, mke wangu leo nimeota nimeoa mke. Allahu akbar. Gomvi lake si la kawaida. Huko wakaja hapa. Nikaisikiza ile kesi, jamaa hana cha kujitetea. Nikamwambia sasa cha kufanya, nenda kaote tena, umemwacha yule. Babu hajakuja hiyo kuota. Nikamwambia hapa tena, nimemuita ile ofisi ndogo ya ndani sasa. Nenda kaote. Umeelewa? Yaani upigisha kama wiki mbili tatu hivi, alafu ukiamka umeota, umeamka mnyonge kabisa. Niambia mke wangu nimemwacha yule bwana. Nimeota nimemwacha. Namna hiyo. Mtume Muhammad alikuwa akipanda juu ya kitanda chake au pale anapotaka kulala, hulalia ubavu gani?
sallallahu alaihi wasallam
Akulia. Hiyo ya mwanzo. Halalii upande wa kushoto, hulalia upande wa kisha kabla hajapata usingizi wake, wakati anavuta shuka yake husema Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa aljaltu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bikitabika alladhi anzalta wa nabiyyika alladhi. Nendeni mkafanya mazoezi hayo kuanzia leo mpaka unakufa. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Hiyo ndio inaitwa kamalul mutabaa, ndio eh? Rawahu al-Bukhari bihadha al-lafz fi kitab al-adabi min sahihi. Sawa. Wa anhu, na kutoka kwake huyo huyo Al-Bara ibn Azib qal, amenena qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwahi kuniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ataita madji'aka fatawadda. Umeelewa eh? Unapoendea pahala pako pakulala pakujilaza, basi tawadha. Wudhuaka liswala, udhu wako ule ule wa swala, ndio eh? Au kuna tofauti? Hakuna eh? Unapoendea sehemu yako ya kulala, basi hakikisha unatawadha kama unavyotawadha udhu ule ule wa swala eh? Thumma taji ala shiqqika al-aymani, kisha jilaze upande wako wa kulia.
Waqul dash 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 wa dhakara nahwahu, kisha taja dua hiyo, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi, mpaka mwisho. Lakini hapo kule imeongezeka nini? Kumbe unatanguliza udhu, unalala alal wudhui. Kabla ya kulala sunna ni kufanyaje? Kutia udhu. Tena udhu wenyewe kamili kama udhu unavyokwenda kufanyaje? Kuswali. Mwenyezi Mungu ikitokea kukuchukua pale anakuchukua tahara. Inna Allah yuhibbul Mungu atujalie katika hao. Na kuchoka huku na stress hizi, wewe unajitupa tu. Zamani at least huku zamani kwamba kanawe miguu, kanawe miguu kabla kulala, tukiambiwa tunawe kumbe kamili utakiwa ufanyaje? Utie udhu. Usijitupe tu. Sawa eh? Na hapa niongeze kitu pia, uwe na nguo ya kulalia. Ile kulala uriana ni sauana haitakiwi. Kulala unalala chuku chuku na ndoto zenyewe ndo hizo, haitakiwi. Hussein wewe umecheka sana. Hata kama unalala na mwenzako, kwa wale waliooa, maki wenyewe wanasema mtu akioa, si wampata wapi wasema, ukioa au ukiolewa basi umeingia chama cha walala uchi. Basi vipi umeingia katika chama cha walala uchi? Hapana, hata kama umeoa uwe na nguo ya kulalia, kuoga uwe na nguo ya kuogea. Hamna pia kuoga chuku chuku. Kuwa na nguo. Wewe mwanadamu, lakad karramna bani, tumemheshimisha mwanadamu. Moja katika vigezo vya heshima yako ni kutoonyesha na kujiona wewe mwenyewe maeneo yako ya siri na kumuonyesha mwenzio, hata kama mkeo. Mama Aisha anasema nimeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote, sikumuona hakuniona. Sikumuona hakuniona. So wewe mzee mwenzio unamuona hata akipita kwa unamchora chini kabisa, yuko hivi. Jinsi. Na ndio maana watu wengi vipofu sasa hivi. Siku mbili tatu mtoto mdogo ndo kwanza na miaka 45 haoni, anavaa miwani. Umri kama wangu mimi wa 60 huko shavaa miwani mtu sasa. Hapa saizi kiwa unachungulia chungulia. Amini, unasemaje? Mama mazuri hapo. Ndio hivyo hivyo. Na wataja majina leo. Shebago upo? Sawa eh? Kwa hiyo kuna udhu, kuna nguo ya kulalia, sawa, kuna kulala upande wa kulia na kuna uradi wa
Kulalia.
Dhaka huwa alislam. Huo ndio. Nendeni mkayaonyeshe hayo ili wasiokuwa Waislamu waone hii ni dini kamili. Uislamu sio ule kufoka tu, ni ule mtiririko na kanuni na nidhamu na adabu za maisha katika kila kitu. Kama tulivyoona, tunaona adabu ya kula, leo tupo kwenye kulala eh? Adabu ya kuvaa, leo tupo kwenye kulala. Ni hivyo, humo ndo kwenye sawa. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati. Kwa hiyo Uislamu ni mfumo wa maisha fulani ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwafundisha na kuwaelekeza watu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifuatilia kunakuwa na tofauti kubwa baina ya wewe na asiyokuwa wewe katika viumbe wengine. Lakini wewe ukijilaza tu bila ya kutawaza, bila ya kuvaa, bila ya dua, na punda nalala hivyo hivyo, kuna tofauti yake ni? Yule anaitwa punda, wewe utakuwa unaitwa mtu tu. Tumeelewana eh? Basi tutoke katika upunda sasa. Unalala kama kuku. Tunakwenda jamani eh? Muttafaqun alayhi. Akasema waj'alhunna akhira ma taqulu eh? Na yafanye hayo ni mwisho wa maneno yako ya unayosema kabla ya kulala. Sawa eh? Kumbe unayatia maneno haya ndio maneno yako ya ukifa hapo umekufa vizuri bwana. Wa an Aisha radhiyallahu anha, nimepokea hadithi kutokana na Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, qalat, amesema Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yusalli min al-laili, akiswali sehemu ya usiku. Ndio maana ya mina hapo. Min ya nini hiyo? Baadhi au ya tabghidhi. Yusalli min al-laili ihda asharata rakaa, akiswali sehemu ya usiku rakaa 11. Maana yake imekuja mina kuonyesha kuna wakati akilala, kuna wakati yani ule usiku wote una usingizi pia ule usiku huo, na ndani ya ule usiku pia kuna ibada. Umeelewa? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma kanu qabla dhalika muhsinin. Mbele kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Umeona? Kanu qalilan min al-layli, ilikuwa sehemu uchache katika sehemu ya usiku wanalala. Wa bil ashari, na ndani ya huo usiku ule wa mwisho mwisho, yastaghfirun. Kwa hiyo kuna sehemu ya istighfari, kuna sehemu ya ibada, kuna sehemu ya usingizi. Sawa? Si wewe unauburuza usiku wote na kitu kinaitwa usingizi. Umeanza saa 4 au saa 3 umelala mpaka alfajiri, umeamka usiku hauna vipande. Sasa wenyewe walikuwa hivyo, usiku ule ule kulikuwa na dua, usiku ule ule kuna darasa wakisomesha, usiku ule ule kuna darasa za mutwala wakitwali wao, usiku huo kuna nyiradi zao, usiku huo kuna wake zao, usiku huo. Usiku wako ukoje? Siku hizi wote tuko wazungu, mtu akiingia ndani anaweka na kikaratasi hapa, don't disturb me, anaenda kulala wewe. Yaani amejitayarisha kufanyaje? Wenyewe wakilala, lakini usingizi uliwavamia. Ulikuwa una usingizi unaiba, unawa wewe kajikuta kalala mtu. Akiamka ndio huo anaridhika nao. Sio kwamba nakwenda kulala sasa mimi. Na nawaambia watoto asigonge mtu hapa. Kilalo ni kifo. Kulala bai? Anasemaje Mwenyezi Mungu katika Qur'ani? Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha walladhi lam tamut fi fayumsik alladhi wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kwa hiyo kile kitendo cha kufa kwa mujibu wa aya hii cha kitendo cha kulala ni kwamba unakwenda kufa. Jamaa naenda kulala, unaambia jamaa nakwenda kufa. Sasa mchezo wa kujiua uwe kwa makusudi kusudi, Mungu anasema anaweza akaichukua kabisa roho yako pale. Sawa? Allahu yatawaffa al-anfusa hina, Mungu ndo anawaua watu wakati wafaje wakufa kweli. Wallati lam tamut fi, na pia yeye ndo anaziua zile nafsi wale ambao hawamalizii umri wao katika. Sasa pale Mungu jipumzishe basi kidogo. Haya, sasa kujipumzisha kwenyewe anachukua riadha saleni kama hivi. Ndio.
Sallu ala nabi.
Nishaingia chumba mimi cha mwana mchuoni mmoja, sikukiona kitanda, yani sikuona tofauti ya kitanda na meza na kabati la vyombo. Maana ni vitabu mote. Juu ya kitanda kuna vitabu, juu ya meza kuna, juu ya alikuwa na cherehani ndogo mle, kwa sababu kazi yake alikuwa fundi. Pia kuna kwa akitaka kufanya kitu chochote katika chombo chochote kilichokuwa katika nyumba yake lazima asogeze kitabu kwanza, kisha afanye kazi. Hapa hapa Mkwajuni hapo alikuwa anakwenda kusoma fiqh. Yaani ukiingia nyumbani kwake vitabu ni vingi kuliko sufuria na viko popote. Akitaka kukaa anasogeza kitabu ndo akae. Akitaka kulala kitandani anasogeza kitabu ndo. Akitaka sijui kuvaa soksi atage. Yaani kajiwekea kona zote ni ala annahu, yeye ni kusoma tu. Mungu ajalie katika hao. Hapo ndio inapothibiti inna amrana hadha minal. Tunaendelea. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha wanasema ilikuwa usiku, sehemu ya usiku anaswali rakaa 11. Fa idha tala alfajru, inapochimbuka alfajiri, swalla rak'atayn, uswali rakaa mbili khafifatayn, nyepesi.
Zile rakaat alfajr alisema rakaatani min alfajri khairun min ad-dunya. Watu wengi wanapata hasara wanaziacha hizi rakaa mbili za alfajiri kabla zile za faradhi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Hizi bwana, hizi watu wengi hizi wanakosa mambo hizi. Rakaa mbili hizi zina faida wanangu, nawaambia yoyote unajua wewe. Faida ya akili, faida ya kimwili, faida ya kiriziki, faida ya kinga, faida ya wepesi wa dunia. Rakaa mbili hizi ndio khairu min ad-dunya wa ma fiha. Zakaria, hujaswali leo ya ngapi? Kwa sababu alfajiri yenyewe siku zote unaswali qadha. Tena hapo ndo Mungu akujalia. Tunaendelea? Thumma tajaa, kisha hujilaza ala shiqihi al-aymani, upande wake wa kulia, hatta yaji almuadhinu fayuadhina fayudhinahu, si ndio? Mpaka aje muadhini ili amruhusu kuadhini. Sawa eh? Kuonyesha wenzetu namna. Lakini akiingia kabla adhana namuuliza imamu, vipi? Niadhini? Ambia adhini bwana. Japokuwa haki ya adhana na muda wa adhana mwenyewe ni nani? Mwenye kuadhini. Haki ya ikama ni ya nani? Fiki inasema hivyo. Haki ya kuadhini mwenyewe ni nani? Hutakiwi kumuuliza mtu. Shafika wakati wako, wewe ndio muadhini wetu ratibu, naangalia tu. Kumekucha, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Unafanya shughuli yako pale, sisi tunakaa kimya. Sasa ndio ukishamaliza kuadhini usijitie tena kazi yako pale, ndio ishakwisha. Hapo mwenye kuhakikisha nani paswaliwe ni imamu. Ni mwacheni mwenyewe, sio mwenyekiti wala katibu wala mwenye haraka. Kuna watu wanakuwa yani akiingia anakusimamia nyuma hivi, aswali rakaa mbili mtu huyo, wala yani akusimamia tu, afu akutazama usoni imamu, mbona tuswali? Wakati wangu mimi wale niliwakomesha, naambia kaa chini au swali rakaa mbili. Mnatakiwa mkawaambie watu huko adhana mwenyewe,
Muadhini,
ikama mwenyewe.
imamu.
Wewe ukishaingia pale maamuma, subiri imamu afanye kazi yake. Yeye ndo anajua time kwa kuangalia, lakini yeye pia ndo anaangalia jumui, watu hao wanatutosha kwa jamaa eh? Basi afa anamwambia qim na qim, sio unajikimia tu au wala tu swala swala swala, wana ni kera wale mimi anakuonyesha saa ya ukutani. Mtu mmoja ambaye, bwana, mbona unaniuliza saa hiyo unanionyesha, ambaye inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Tafsiri yake swala iwe kwa waumini saa ya ukutani. Kitaba mawquta, saa ya sio saa ya ukutani bwana. Wakati tunaangalia jua na kivuli chake sisi na kuangalia mazingira.
Kazi unayo hodari.
Sawa sawa. Umeteswa sana bago pale Idrisa. Wale wa swala swala wale. Yaani akiingia akutizama wewe anakutia mishamsham kwa kuangalia.
Sawa.
Tena kama ziko nyingi anazipitia zote, hii anaipitia hii mpaka wewe uchukie. Ujinga mtupu. Uislamu ni dini ya kanuni eh?
Naam.
Haya, muttafaqun alayh. Mmepata kitu hapo sio?
Sana sana.
Wa an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha akhadha madja'ahu. Unaona kule madji, hapa madja, kwa ile kanuni tuliyoisoma eh? Alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anapochukua au anapofika sehemu yake au wakati wake wa usiku, minal laili, sehemu yake ya kulalia usiku, wadaa yadahu tahta khaddihi, anauweka mkono wake chini ya kitefute chake. Hichi kitefute eh? Watu wa huku wanakiita kitukuta. Kuna kitefute na kitukuta, sawa sana eh?
Thumma yaqulu, kisha anasema Allahumma bismika amutu wa ahya, e Mola wangu wa haki, kwa dhati yako nafa na nakuwa hai. Sawa? Wa idha staiqadha, na anapoamka, qala, husema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunamsifu ambaye ahyana, ametuhui, baada ma amatana, baada ya kutufisha, wa ilaihi nushuru, na kwake ni mkusanyiko, yani wote tutakusanywa kwake, eh? Au kwake ni kufufuliwa. Kufufuliwa, kukusanywa ni nashiri, eh? Haya, katika maneno ya Kiarabu kuna neno mutadarak, kuna na neno mutasharak na kuna neno mutaradif. Sawa? Mungu awajalie. Wa an Yaisha ibni Tikhfata, Yaisha, sawa? Kwa nini Yaisha isiwe Yaishin?
لأنه اسم لا ينصرف.
Biannahu ismun la yansarif. Wa mal mani'u lahu min as-sarf?
والمانع له من الصرف وزن
Al-alamiyya wa waznu al-fi'li. Unao ushahidi? Aya, nena.
تكسير كفتح يعرب بالحركات وبفتح يجب
Hafdhuhuma min kulli ma la yansarif
المشبه الفعل بأن لا يتصف.
Ya al-mushbih al-fi'la, ndo hapo eh? Al-mushbih aya. Yaisha ibn Tikhfata, na hiyo haiwi Tikhfati eh? Ismu la yansarif wal mani lahu min as-sarf aywa al-alamiyya wa ta'nith bi bitai. Kwa hiyo muannathi gani hiyo? Muannathu lafdhiyu. Mungu akubariki. Sawa. Qala abi, amesema babangu, bainama ana murtaji'un fil masjidi, mbele hakuna minasahari kwenu eh? Haya, ala batni, sawa. Idha rajulun yuharrikuni birijlihi, ipo hivyo eh? Na uliza kwa sababu meri wa kitabu changu mimi cha kizamani kuna vitu vinaongezeka huku. Haya. Anasema bainama ana murtaji'un fil masjid, nilipokuwa mimi nimejilaza msikitini, ala batni, kwa tumbo langu, yani nimelala ndio kifudifudi hicho sio? Nililala kwa tumbo langu, maana nimelala fudi fudi hivi. Idha rajulun, ghafla akaingia mtu, yuharrikuni, akanitingisha mimi, birijlihi, kwa mguu wake. Faqala, akasema, inna hadhihi dhij'atun, hakika kilalo hiki au namna hii ya kulala. Wizani wa dhij'an nini Hamza?
Ni ismun lil hay'a.
Ismu hay'a. Sawa sawa, Mungu akubariki. Inna
Marratin fa'latun wa fa'latun wada'u li hay'atin ghaliban kamishiyatil khuyala.
Ghaliban kamishiyatil khuyala. Hiyo nini hiyo? Lamia. Aha. Inna hadhihi dhij'atun, hakika kulala sura hii au kulala namna hii au kulala picha hii, ndio hiyo eh? Namna huku ya kulala. Inna hadhihi dhij'a, namna ya kulala huku, yani kulalia nini? Tumbo, si ndio? Yubghidhuha Allahu, Mungu anakuchukia kulala hivi kifudifudi. Yule mtu alomtingisha kwa mguu akamwambia, wewe, inna hadhihi dhij'atun yubghidhuha Allah, wewe kulala huku kwa kulalia tumbo ni hatari, kwa sababu hata jela huwezi kulala hivi eh? Akasema fanadhartu, nikamtizama yule mtu aliontikisa kwa mguu na kunambia inna hadhihi dhij'atun yubghidhuha Allah. Fa idha Rasulullah sallallahu, kumbe alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi, ananifundisha kulala. Adabu ya kulala, utakiwi ulale fudi fudi, Mungu apendi mlalo hasara ule. Sawa. Uislamu huo umeingia mpaka vyumbani kwa watu, unaelekeza namna ya Kuna watu wanapenda kulala hivi. Mungu apende. Sawa. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin sahihi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na imefika hadithi nyingine kutoka Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwele radhi, ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi Qala, amesema Mtume, man qa'ada maq'adan, mwenye kukaa kikao chochote kama maskani au kisha lam yadhkurillaha, asimtaje Mwenyezi Mungu mbele taala fihi, hali ya kuwa ametukuka katika maskani hayo. Anasema kanat alaihi minallahi taala tira, humpata yeye kutoka, humpatikania yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu upungufu. Upu yani umekaa kwenye kikao ukaongea ukafanya mambo yako kisha ukaondoka katika ulioyafanya pale hukumtaja nani? Basi umejipunguza kidogo, umepata kasara. Maana yake tira ni mapungufu. Akasema waman ittajaa madhi'an, na mwenye kujilaza sehemu ya kulala, la yadhkuru Allah ta'ala fihi, asimtaje Mwenyezi Mungu katika sehemu hiyo, pia kanat alaihi min Allahi tira, umpatikania yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu hasara na upungufu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Atira bi kasri ta'il musannati min fawqu au min fawqa, sawa. Tira kwa kisra ya te almusannati yenye vitone vitatu juu yake, wa hiya naqsu wa qila attabaa, maana moja. Babu jawazi alistilqai ala alqafa, mlango wa kujuzu kulalia kichogo. Kulalia, kuna kulala kwa batni ndo ile ilokatazwa, alafu kuna kulala, kuna kifudifudi na hivi kichalichali. Allahu akbar. Waswahili nao wanao misemo. Kwa hiyo mlango wa kujuzu kulala kichalichali. Kichali ukisema Arusha kichalichali maana kiuniuni. Wale machali wauni kwa wanaitwa machali. Nasema chali wangu. Al-istilqa ndio wa wad'i ihda ar-rijlaini, na kuweka mmoja kati ya miguu miwili ala al-ukhra, juu ya mguu mwingine. Unaona staili hiyo? Unalala hivi alafu mguu mmoja unasimamisha mwingine. Lakini kufanya hivyo idha lam yakhfi inkishafa al-aura, asipochelea kufunuka uchi. Sawa? Juzi tulitulia katika maneno kuna uchi na tupu. Al-aura tumezitaja na sawa ndio tupu. Wajawazi al-qu'udi, na kujuzu kukaa mutarabbian, mraba, wa muhtabian, na kuzungusha mkono. Kuna kukaa kama wengi mlivyokaa hapo, ukaaji huo unaitwa tarabbu. Alafu kuna ukaaji unaitwa al-ihtiba. Ihtiba ni ile unakalia, umenyosha, umesimamisha miguu kisha ukai. Hebu fanya mfano hapo mtu mmoja. Hiyo inaitwa habwa. Umeelewa? Inajuzu kukaa hivyo na inajuzu kukaa wengi mlivyokaa hivyo. Sawa sawa? Lakini mkao wako huo na ule wa kulalia kichogo mguu mmoja ukapandisha juu, chunga umevaa nini? Ndio hapa idha lam yakhf inkishafa al-aura. Unaweza kuweka mguu mmoja hivi kumbe unawahadithia watu. Kisha tabu ile sasa kwa mtu mzima kama kumwambia mzee umekaa vibaya ngumu. Sisi tunajua zamani tulikuwa tunaambiwaje? Nenda jifanya unapita alafu unamkwaa. Atakutukana, huna adabu, unatembea kwa mwenda simu. Lakini ukishajikwaa yes atanyoosha miguu. Ndio ushamstiri, lakini wewe unakula matu. Tumeelewana? Mikao hii miwili au mlalo huu na mkao huu unatakiwa uangalie umevaa nini mzee Bago? Wa an Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhuma Annahu, kwamba yeye raa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjidi, aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulala kichalichali msikitini, tena wadhi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, hali ya kuweka mmoja wa miguu yake miwili juu ya mguu mwingine. Sunna ile. Haya, twende. Wa an Jabir bin Samurata radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha salla al-fajra, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kuswali alfajiri anafanyaje? Tarabaa, ukaa mkao wa tarabui, fi majlisi, katika kikazi chake, hata tatlu ashamsu hasana, mpaka lichomoze jua jeupe au jua ngavu, jua ngavu. Umeelewa eh? Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana haraka baada ya alfajiri kutoka wapi? Hubaki mle, mkao wake huwa mmoja tu wa tarabui mpaka jua lichomoze jeupe, ndo anainuka bwana. Sasa hakuwa akikaa tu pale akifanya vyombo vyake, leta nyiradi za asubuhi, anafanyaje? Anabaki msikitini. Wakati gani? Baada alfajiri. Alikuwa na kawaida hatoki ila jua lifanyaje? Siku hizi hatufiki huko, mmoja mmoja. Tena ukiona hivyo hana pa kwenda huyo. Mimi wakati nasoma nilimuona Habib Ali bin Ahmad al-Badawi na kawaida hiyo kipindi chake, babu yetu yule, hana haraka haraka mpaka jua lipige kama hivi linasumbua sisi hapa, ndio utamwona naye huyo anainuka sehemu yake ile kimya. Leo wazee wao hawapo wala vijana wa hivyo. Fa idha qudiyati salatu fantashiru, watu wanakwenda fantashiru. Alafu dunia ngumu, isiwe ngumu, isiwe ngumu vipi sasa? Unataka dunia iweje? Dunia hujaichundia chundia, hujaiziba ziba, naenda kukuziba wewe huko. Yaani sasa hivi Sheikh Kasim, watu wote badala ya maisha kuwaogopa wao, wao wanaogopa maisha. Hasara. Mwanadamu hutakiwi kuogopa bali yaache maisha Ya kuogope.
maisha, ya kuogopa.
Lakini wewe kutishiwa maisha, maisha ndio tunaona watu wanaandamana, wanagombana, wanaibiana, wanarogana. Wote ile ni hofu ya maisha. Lakini mtu mwenye yakini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maisha humuogopa yeye. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla wala
takhafu tahzanu.
Haogopi chochote, haogopi sukari wala pilipili. Yaani akae mtu anawaza mkate asubuhi, yaani nitoke hapa mimi chai. Unauzumbuliwa chai kifufuru na chai. Chai ikuogope mpaka ikutafute ikuombe msamaha. Banda usiogope, mtizame. Maana banda wakati wote anafukuza mikate. Wangu huyo. Jamanini wanangu, mmenisikia eh? Nendeni mkae wapi duniani mkitoka hapa, mkirudi huko makwenu. Yaani watu waone da hawa watu wa aina gani hapa. Jana tumesema sana, sikukatazi kufanya kazi. Kazi ni ibada, lakini isiwe wewe 24/7 unawaza kazi tu.
kazi,
Unajiwekea. Jazakallahu khair. Mungu akubariki. Baba Mir,
Baba Ilbadhi.
Baba Ilbadhi eh?
Au Baba Nusaila.
Aina, Mwenyezi Mungu akujalie khair. Tumeelewana?
Sema na jina jipya jamani. Hilo jina ndio naomba mniite.
Tukisha baada ya darasa utatuambia.
Inshallah.
Tumeelewana?
Naam.
Wapi? Alikuwa mtume hivyo eh?
Naam.
Hatta tatlu ash-shamsu hasana hasna has. Ndio eh? Mpaka jua liwe jeupe ndio anatoka. Jua ngavu lile. Wa an ibn Umara radhiyallahu anhuma qala raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, imepokea hadithi kutoka kwa Ibn Umar eh? Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam bifina muhtabian, Amekaa mkao wa habwa, amekaa habwa, ndio ule mkao ule. Biyadihi hakadha, kwa mikono yake kama hivi, kwa mikono yake kama hivi. Hapo mbele inasemaje kitabu chenu? Wa wasafa biyadaihi alihtibaa, na akasifia kwa mikono yake mkao wa habwa, yani kama hivi, maanake kanyosha miguu yake, miundi yake, mikono akaipitisha kukamata, sawa eh? Ndio wa wasafa biyadaihi lihtibaa, wa wasafa biyadaihi lihtibaa, ndio eh? Nasema hivyo kwa sababu ya nini? Siseme wasafa biyadaihi lihtibaa, nasema wa wasafa biyadaihi lihtibaa. Kwa nini? Kwa sababu ya hamzatul wasli eh? Hamzatul wasli katika kuunga maneno inafanyaje? Inakufa. Kwa hiyo ile kisra yake inarudi nyuma hapo katika lamu. Sawa sawa? Bil hamzi au sio hiyo?
Fil ibtida qad iltuzim hadhiha fi lamjiha ma'al karim hamzi amrin lakuma wa masdarin wa al wa aymunin wa hamzin kajharin Min ibn ibnatin wa ithnaini Wa imri'in imra'atin wa ithnataini kadha ismun ismun fil jami'i faksiran laha siwa fi aymunin aliftahan.
Kawa Sawa. Umeona hiyo eh? Aha. Msiende kuniangusha tena huko. Unaulizwa vitu kama hivyo na ndio kakuuliza sasa, kakusimamia mtu na ndevu zake katoka Saudia, wewe tena utasema kaleta posa kwenu. Changamka hivyo. Umeelewa kifufuru? Ndio mnaenda kutuheshimisha na sisi. Kwa sababu wewe watu wanatuona sema maboga huko. Soma nini? Hajui chochote. Sio kweli. Hatujui chochote. Safari umehamia siku hizi nyuma huko eh? Mtizame akilala msimamishe zaidi. Haya. Maana najua huko anasinzia sana. Urudi mbele, urudi mbele tu sawa? Nafasi yako unacheza wingi kule. Yaani hapo leo mwisho. Sawa Sheikh Safari? Haya. Hadithi inafuata. Wapi sioni huko? One wa huwal qurfusau, nao ndio mkao wa qurfusau. Unaweza kuita ihtiba, unaweza kuita qurfusa. Sawa sawa. Wa an Qailata binti Makhzamata, ndio radhiyallahu anha qalat raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Imepika hadithi kutoka kwa Bibi Qaila binti Makhzama Makhrama, anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa qa'idul qurfusaa, na yeye mwenye kukaa mkao wa qurfusaa, ndio huo ihtiba. Falamma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa namna nilivyomuona Mtume. Hiyo falamma hapo fasiri kwa namna tena dharfia zamania. Wewe kiduli dakika moja. Nilivyomuona Mtume au kwa namna nilivyomuona mutakhashia, ni mwenye kunyenyekea kwa ule fil jilsa, katika ule mkao wake, sawa. Ar'adtu, mimi nilitetemeka, minal faraki, kwa kuogopa. Yani Mtume ana unyenyekevu wa aina hii, mimi mpaka nikafanyaje? Allahumma salli wa sallam. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ile khushu'i yake pia ilikuwa ikiwaogopesha watu. Hakuwa mtu wa majigambo, hakuwa mtu wa kujiachia achia, alikuwa na unyenyekevu mpaka katika kukaa. Mpaka huyu mama anasema nilivyomuona mimi mwenyewe nimeogopa. La mutakhasha ur'itu, nilitetemeshwa. Sawa. Watu wa balagha wenyewe wanajua kwa nini imekuja hivyo. Moja katika vitu vinavyopelekea jina kuja Mughayyaru sigha, fi'li kuja mughayyaru sigha nikiwa kashajulikana fa'il. Lililmi bi, sawa sawa? Ndio hiyo. Alafu muende mkasahau huko. Wa ani Asharidi ibn Suwaid radhiyallahu anhu qala, amesema marra bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Wa ana jalisun hakadha, na mimi ni mwenye kukaa hivi. Waqad wada'tu yadi al-yusra khalfa dhahri, nimeuweka mkono wangu wa kushoto nyuma ya nyuma yangu, maana nyuma yangu nimeweka mkono wangu wa kushoto nyuma yangu. Watakatu ala nini? Aliyati yadi, na nimetegemea kidole gumba cha mkono wangu. Yani nimeweka mkono nyuma, nimekaa hivyo, lakini nguvu yangu ni kidole gumba, sawa? Nimekaa hivyo. Faqala, Mtume akasema, ataqudu qidatal maghdubi alaihim, unakaa mkao wa Wayahudi? Acha mkao huo. Hebu lete story, alikaje? Au mjaipata picha? Hebu Ibrahim alikaje? Yani amekaa kama tumeelewana, ima kanyosha miguu au kasimamisha miguu, lakini mkao wa kuonyesha dharau fulani hivi. Anasema Waislamu wakae mkao huo, mkao unakaliwa na ghairil maghdubi alaihim, Wayahudi wanakaa hivyo, msikae mfano huo. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Twende basi bwana, inatosha bwana, kidogo kidogo, maneno mengi pia. Amini Amini kaaga. Amini huyo. Amini kaaga Manzese kule. Juzi ndo nimepata habari yake, kumbe kesha ahidiwa msikiti. Bado wanamuuliza uliza vipi bwana, bado huko msikiti huu unakungoja huu? Ngoja mwanangu, ongeza ongeza kwanza. Ukienda pale unakwenda na full nondo. Sawa? Haya sasa.
Sheikh, na swali kidogo.
Haya, uliza.
Hii katika hadithi tulizosoma pa iliyopita hapa. Hapa mbona katika vitabu vyetu vya fiqh katika mubtilatu salati hii musbilin haipo. Hapa Mtume alikuwa na maana gani?
Karaha. Karaha. Si nimekwambia tunavyosoma angalieni zaidi vichwa vya habari. Haipo katika mubtilati. Lakini pia kwa yale ule elimu tulioitoa juzi kubwa ile, inawezekana isiwe karaha, lakini swalata musbili huyala. Umenielewa vizuri Zakaria? Mungu akubariki. Swali lako zuri. Kesho mimi Mungu akijalia nitatoka kidogo. Utakuwa takriban kwa siku 3. Kwa kesho sidhani kama nitapata fursa ya kuhudhuria kwa sababu naondoka asubuhi sana. Lakini Jumamosi nitarudi. Tumeelewana? Kama kawaida yetu. Nyinyi darasani njooni. Ijumaa kama kawaida tunapo Jumamosi tutakutana tena hapa. Sawa? Haya. Nakaa kwa mujibu wa wakati wetu ule, na tushaeleza sana jambo hilo. Kuna maeneo kufika peke yake ni kusoma. Kama ilivyokuwa kuna baadhi ya maeneo kufika peke alhadi unalala. Ulali? Kuna baadhi ya maeneo ukifika ni dawa. Nafahati zile.
Ya Rabbi.
Kuna sehemu ukifika tu umepona. Kuna sehemu ukifika tu umesoma. Tumeelewana? Na leo nawaongezea kitu. Maeneo wanaokaa watu wema hawaondoki pale hata kama wamekufa. Sikwambii wakisafiri inakuwaje. Yaani hapa alikuwa anakaa fulani hapa, Basi na yeye akafikia daraja hiyo ya wema, karama zake zipo pale, maana yake yupo pale. Lakini unatakiwa na moyo wa kupokea. Tumeelewana eh? Moyo wa kupokea yupo pale. Si kwenye Qur'ani mmekutana na mambo hayo sehemu kadha wa kadha eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda katika safari ya Miraji kwenye kisa kile. Unafika pana Jibril anamwambiaje? Shuka swali hapa. Akiulizwa sasa hapa ilianguka shanuo. Sasa ikiwa shanuo lina nafasi hiyo, je mtu? Acheni ujinga nyinyi. Naongopewa huko watu.
Ni hadithi ya Itibani
Tu hadithi Itibani ile.
Itibani bin Malik alimfuata Mtume akamwambia, aradtu an ta'tiya fi baiti fatusalli makanan attakhidhuhu musalla.
Nataka uje uswali nyumbani kwangu. Na Mtume hakukataa, alikwenda akaambia kwa nini umetaka niswali? Sasa ili nifanye ndio sehemu yangu ya mimi kufanyaje? Kuswalia. Imeeleweka vizuri? Mimi Sheikh Kasim mwaka juzi nimekwenda kumzuru Habib Umar bin Ahmad bin Simet. Bora niseme tu. Tumekuwepo pale mjini, alafu tukaenda kijijini kwake Komoro. Tukaenda shambani kwake. Ipo kule nyumba yake, vitu vyake. Mimi nilipofika kule kunaitwa Bahani. Nilikuwa na homa kali sana, nilikuwa na Rashidi Shemzigo, anambia da, hiyo homa hii sijui kama sitakufa huko. Homa kali sana, kali. Mpaka nikaogopa. Tazikwa huku nini mimi? Sasa tulifika pale tukaonyeshwa nyumba ya bwana yule. Tukaonyeshwa mpaka chumba, mpaka kitanda chake. Mimi nikamwambia mjukuu wake Said Ahmad huyu bwana mimi. Nikamwambia Said naumwa sana. Akanambia nenda kalale katika kile kitanda. Nenda? Kanambia vua kofia, kalale pale. Bwana kitanda cha mtu mkubwa huyu, nenda kalale. Nikajitupa. Picha nitawaonyesha au nitaitupa katika grupu lenu. Lakini sio vizuri sababu sina kofia na mimi sitaki kichwa changu kuonekana. Yaani dakika 20 nyingi. Haijaja homa kama ile mpaka leo. Mpaka leo Sheikh Umar. Nimelala tu kitandani. Je, ingekuwa nimemlalia mwenyewe? Wewe yataki awe sasa basi, sio yataka endelee. Idhil fata hasba i'tiqadi wa man lam ya'taqid. Nimeruhusiwa lala pale. Homa homa nini? Una homa huku bahani? Huku hakuna homa hizo. Nikapona. Kitanda cha mwenyewe amekufa miaka mingapi? Kitanda cha mwakisu kinaitwa kitanda cha huku anaita kitanda cha kamba. Alikuwa vitanda kama hivi vyenu hivi. Kitanda cha majani ya mnyaa na matendegu yake. Kwa hiyo msiache Jumaa, yani kama unasema nipo sipo, wewe uje tu darasani, kaa hapo mnatwalia, fika wakati wetu saa 2 kamili mnaondoka. Sawa sawa eh? Jumamosi tutakuwa pamoja. Rabbana anfa'na bima 'allamtana
وعلمنا الذي ينفعنا.
Rabbi faqina wa faqi alana wa qarabatin lana fi dinina ma lil qudri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tarda wa filan karama warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya nahza bil khairi wa nufa. Rabbana rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirna birridha minka wa qul anna rabbana kulla duyun qabla an تأتينا رسل المنون. أفل استر أنت كراما ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من أنقذ دعانا والوفاء بكتاب للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صحب المصابيح الغرر عليم سري وأخفى مستجيب دعوات ربي ربي فاطمة برسول الله واحلل عنا المشكلات من هذا العلم وذاكره صلحت دنياه وآخرته فأدم للعلم مذاكرة وحياة العلم مذاكرة وحياة القلب مجالسه وخراب القلب مهاجرة ويموت العلم إذا اندرست وعفت في الناس مدارسة ومياه العلم بها انطفأت نيران الجهل وعائلته ومداد كتابته وردت بدم الشهداء
موازنة
فالعلم مزيته ارتفعت
ودليل الخير ممارسة